Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa kubwa ambayo naizungumzia leo ni swala la mchezaji wa timu ya Yanga Sports Club Dickson Job kuendelea kuigomea Yanga kuweza kuongeza mkataba. Ni taarifa kubwa ambayo inazidi kufanya mambo yazidi kwa mengi katika mitandao ya kijamii. Nami nitaomba nikujuze taarifa kwa ukamili kabisa ili ujue kinachoendelea. Kupitia akaunti ya Instagram ya Kijiwe Nongwa Sports wameposti taarifa ambayo inasomeka kama ifuatavyo: Yanga na Dickson Job bado hakijaeleweka. Dickson Job na Yanga ngoma ngumu. Bado beki wa Yanga Dickson Job hajakubali kusaini mkataba mpya licha ya kuwa mkataba wake wa sasa na Yanga unafikia ukingoni mwishoni mwa msimu. Bado Yanga hawajafikia thamani ya pesa ambayo Dickson Job anaitaka ili asaini mkataba mpya wa miaka miwili. Inaelezwa kwamba tayari Job amesha saini pre-contract na moja ya club. Tabiri ni club gani? Taarifa zaidi zinafuata. So inadaiwa Dickson Job ashasaini na timu nyingine mkataba wa mwanzo. Kama Yanga akifika vile vigezo basi atasaini mkataba moja kwa moja, lakini hiyo timu nyingine ambayo amesaini mkataba wa mwanzo huenda baada ya msimu Dickson Job akatimka ndani ya Yanga. Sasa hizi ni taarifa ambazo kwa namna moja au nyingine ni za kushtua. Narudia tena, kwa namna moja au nyingine ni za kushtua. Usisahau hata katika mchezo uliopita wa kimataifa Dickson Job hajatumika. Utajiuliza kwa nini hakutumika? Inadaiwa kwamba Yanga washaanza maandalizi ya kucheza na wachezaji bila ya Dickson Job. Yaani kuna baadhi ya michezo wanataka wacheze bila ya Dickson Job, na hii ni kwa sababu ya yeye kuendelea kugomea kuongeza mkataba mpya. Na nadhani jambo hilo linaeleweka, wengine wakiweka taarifa za hivi na wengine wakiweka taarifa za vile, lakini Yanga na Dickson Job kwa sasa mambo bado hayajakaa sawa. Katika posti hiyo iliyopostiwa na Kijiwe Nongwa Sports kuna baadhi ya comment ambazo ninapita nazo. Nikianza na comment ya kwanza, anaitwa Abdara Daras, anasema hivi: aondoke, wachezaji ni wengi wako kwanza. Afa anasema kwanza ni mfupi. Haya, kwamba wachezaji ni wengi, kwanza wako kwanza mfupi. Anaitwa Majengo 25 anasema hivi, ndiye maana game ya juzi hakucheza. Anaitwa Mr Msangi 2612 anasema hivi, Simba huyo mada tunajua. Haya, anaitwa Deogratias Ndegenya anasema hivi, mkikosaga habari. Anaitwa Pastor Mani anasema hivi, mjomba Yanga haiko hivyo unavyofikiria, sisi kila mtu hachezi na ana umuhimu. Anaitwa Deogratias Sogelewa anasema hivi, yani hata pesha hatuna, kwamba hata pesha hakuna, yupo Nabi atamuinua mwingine zaidi yake. Yanga Limited anasema hivi, kweli hiki Kijiwe Nongwa. Haya, anaitwa Nyasolwets Great anasema hivi, Mwanza, kwamba Mwanza ujinga wenu, kwamba Mwanza lakini alimaanisha mmeanza ujinga wenu, hatuna pressure, nadhani mmemuona Canvaro JR. Lakini pia anaitwa Abisarim anasema hivi, mimi nilijua Nabi, kumbe huyo yuko Baka pale, mrithi wa Cannavaro, huyo aondoke tu. Dash, naona ameandika maneno ya matusi na chana nayo. Abdalla Heras anasema hivi, hata chezea Yanga milele, wamempita akina Tenga. Anaitwa Ship Kila Nungu anasema hivi, uzuri tushamuona Baka. Haya, hizo ndo taarifa kuhusiana na Dickson Job kutokuongeza mkataba na yale yanayoendelea kuhusiana na kusaini pre-contract na timu nyingine. Baada ya msimu huenda akatimka ndani ya Yanga. Ndio hayo yaliyojiri katika mitandao ya kijamii.